Online Gospel Fest.
Yes, mambo vipi Tanzania? Anaitwa Eli wa BTV. Yes, tuko hapa katika chuo cha misitu Olmotonyi, Arusha, kanda kaskazini. Kumbuka kabisa mvua inanyesha, kuna baridi sana, ndio maana tumevaa makoti kama hivi. Tuko kwa ajili ya kufanya mahojiano mawili matatu na wanafunzi wa chuo hichi. Lakini kumbuka leo kuna graduation ya 78 ya chuo hichi. Tunafanya mahojiano kwa ajili ya event inayofanyika tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka huu, pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Itakuwa ni overnight, ni mpaka asubuhi. Itakuwa ni bonge moja la event sana. Imeandaliwa na Angel Benard pamoja na mumewe Godi. Let's go mpaka pale nitakapomaliza mimi na wewe, utakuwa ni shout up sana. Kama nilivyokuambia, niko na wanafunzi wa chuo cha misitu Olmotonyi. Niko nazungumza nao mawili matatu kuhusiana na event ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu hapa. Kama ninavyokuambia, blaza, mambo vipi?
Safi, tunakuaje bro?
Ni aje?
Salama tu.
Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Paul Gervas Butee Kabago.
Unaimba?
Mimi sio mwimbaji.
Kipaji chako nini?
Kipaji changu mimi napenda kufurahi tu.
Utakuja brother?
Mimi kuja naweza nikaja.
Sio unaweza ukaja uje bana.
Kweli, yani unajua mtu anakuwa na hobby ya kuja, lakini kiukweli nakuja sababu Angel Benard kama nilivyosikia anakuja, mimi mdada namkubali kiukweli, japokuwa mimi ni Mroma lakini nyimbo zake nazikubali sana.
Eti eh?
Ndio.
Kwa Mungu hakunaga uloma.
Ni kweli hasa nyimbo yake fulani hivi Siteketei, waga ni nyimbo ambayo naipenda sana.
Okay.
Ndio. Kwa kama kitu kama hicho takuja tu, labda tuje labda kiingilio, mara nyingine hata matangazo tuyajua, labda kiingilio itakuwa shilingi ngapi au jinsi hadi ya kufika kuona kufika nilo tamasha.
Ukiwa na kadi yako tu buku tatu.
Labda kadi unazipataje?
Kadi ya chuo, kitambulisho.
Naitwa Fred Mtafya.
Fred Mtafya, tarehe 9 kutakuwa kuna event ya Campus Night itakuwa. Unazungumziaje event hii?
Ase, hii event ipo kwenye notebook yangu, nilinoti tangu awali nikiwa Dar es Salaam kabla sijarudi Arusha. Itakuwa ni event kubwa sana yenye baraka kwa watu wote wakazi wa Arusha na mikoa jirani. Yaani itakuwa si ya kukosa, maana atakuwepo waimbaji mbalimbali akiongozwa na baba mwenyewe Nguli Bebe Tambira Jehova. Kwa hiyo itafanyika mahali pale, atakuwepo Joel Lwaga, sitabaki kama nilivyo. Kwa hiyo itakuwa ni very tamasha, atakuwepo mzee nasemaga wa kuabudu halisi Dr. Epiana. Kwa hiyo itakuwa ni tamasha kubwa kwa hiyo wakazi wa Arusha.
Buku tatu utakosa kweli?
Siwezi kukosa, na ndio maana nina kitambulisho kabisa ambacho nitakwenda kuonyesha kama dhamana yangu ya kwenda kuingilia siku hiyo.
Blaza, mambo vipi?
Da fresh inakuwaje mani?
Jina lako nani?
Da naitwa Kijangwa ise.
Kijangwa, unaizungumziaje event hii hapa ya Angel Benard aliyoiandaa? Anamleta Nguli Bebe kutoka South Africa, wakina Joel Lwaga, wakina Voice Shangwe, Shangwe Voice.
Da ise ni bonge la show yani, wana wadau tutajaa sana ni mundani full ngenge yani.
Buku tatu utakosa kweli?
Siwezi kukosa, nitatoa 10,000 mani.
Blaza, mambo vipi?
Mambo fresh no.
Jina lako nani?
Naitwa Omari Maroda.
Omari Maroda.
Yeah.
Omari Maroda, unajipanga kukosa kweli event?
Siwezi kukosa event kama hii hapa kwa sababu itakuwa mara yangu ya kwanza kufika, lakini natamani sana kumuona Angel Benard akiwa na wenzake kutoka South Africa. Tutajumuika pamoja pale pale hapo kwenye kongamano la hilo la Angel Benard, tutashirikiana wote kwa pamoja, hamna shida.
Ni aje?
E bana, shwari inakuwaje?
Ni furu? Ni mia mia?
Kama kawa. Yaani 100 ndio hivyo yani.
Baridi eh? Mtumishi wa Mungu. Naamini ni mtumishi wa Mungu wewe bila shaka.
Kabisa yani.
Jina lako nani?
E bana, mimi naitwa Peter Pasco.
Peter Pasco, unajipanga kukosa kweli?
Hapana, mimi sijapanga nikukose ile pale show, yani nimekaa vizuri yani.
Kwanza unajua kwamba kuna event eh?
Najua kabisa kuna Nguli Bebe mwenyewe anakuja, baba la baba.
Ni aje?
Fresh vipi?
Mambo niga niga.
Kawaida wase.
Fresh eh?
Shwari shwari.
Oye, utajipanga kukosa kweli kwenye event?
Aise siwezi nikakosa aise buku tatu tu. Pale aise siwezi nikakosa. Nauli yangu shilingi 400 tu mpaka pale ndugu yangu.
Wewe unaimba?
Chapo. Mimi hapana, najaribu kuimba.
Unaweza ukajaribu?
Naweza nikajaribu.
Hebu jaribu.
Nyimbo gani?
Yoyote tu jaribu.
Yote mema, yote mema, hata magumu yana sababu. Yo.
BTV Online Gospel Fest.